Ukimwi bado ni tishio kinara kusababisha vifo nchini. Dar es Salaam. Wakati magonjwa 20 yakitajwa kuwa chanzo cha zaidi ya nusu ya vifo vyote nchini Tanzania, magonjwa ya mfumo wa upumuaji, kukosa hewa baada ya kuzaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kinara. Hiyo ni kwa mujibu wa takwimu za matukio muhimu ya binadamu ya mwaka 2023 zilizotolewa na Wakala wa Usailli Ufilisi na Udhamini Rita zilizotolewa Septemba 2024. Kwa mujibu wa takwimu hizo, kiwango cha vifo kinatokana na magonjwa 20 kimeongezeka kutoka asilimia 50.3 mwaka 2020 hadi asilimia 63.5 mwaka 2023. Hiyo inatajwa huenda inachochea na ongezeko la mzigo katika baadhi ya magonjwa hususan mwaka 2023 katika upande wa ugonjwa kukosa hewa, kiwewe wakati wa kujifungua na malaria. Maambukizi ya mfumo wa upumuaji yaliibuka kuwa magonjwa yanayoongoza kusababisha vifo baada ya kuchukua asilimia 9.9 ya vifo vyote, ikifuatiwa na kukosa hewa baada ya kuzaliwa asilimia 7.9 na ukimwi ambao ulichangia kwa asilimia 6.3. Magonjwa ya mfumo wa upumuaji yamekuwa chanzo kikuu cha vifo kwa miaka mitatu mfululizo na kupungua kwa asilimia 6 kutoka asilimia 15.9 kwa mwaka 2021 hadi 9.9 mwaka 2023. Cha kushangaza, upungufu wa damu ni kati ya sababu kuu ya vifo vya uzazi duniani kote, lakini haikutajwa kuwa miongoni mwa vyanzo vikuu vya vifo mwaka 2023. Hii inaweza kuwa imetokana na juhudi za serikali za kupunguza vifo vya uzazi nchini zilizotokana na ugawaji wa dawa za folic acid kwa wajawazito. Ukosefu wa hewa wakati wa kuzaliwa na vifo vitokanavyo na kifafa cha mimba vimeendelea katika nafasi mbili za juu kwa miaka minne iliyopita, ikichukua wastani wa asilimia 8.4 ya vifo vyote. Malaria imesalia katika tano bora tangu mwaka 2020 na kusababisha wastani wa asilimia 4.4 ya vifo katika kipindi hicho. Walakini ilipungua kutoka asilimia 6 mwaka 2020 hadi 4.4 mwaka 2023. Akizungumzia hali hiyo, mkurugenzi wa tiba Wizara ya Afya, Dr. Hamad Nyembea amesema serikali imeendelea kufanya jitihada mbalimbali ili kuhakikisha inaendelea kudhibiti athari zinazoweza kutokana na magonjwa ya mfumo wa upumuaji na kukosa hewa baada ya kuzaliwa. Amesema mara nyingi sababu ya magonjwa ya mfumo wa upumuaji zinatokana kati ya watoto na watu wazima, hivyo jitihada mbalimbali zinafanyika kukabiliana nalo. Amefafanua kuwa kwa upande wa watoto wa umri tofauti ikiwemo kuanzia chini ya mwezi mmoja, miongoni mwa sababu za kupata changamoto hiyo ni nimonia au kuzaliwa kabla ya kufikisha umri au kupata matatizo wakati wa kuzaliwa. Ameongezea, ili kudhibiti hali hii hasa nimonia, tumekuwa tukitoa chanjo ili watoto wasiathiriwe, hivyo kufanikiwa kupunguza watoto wanaopata nimonia nchini. Hilo limeenda sambamba na uboreshaji wa huduma ikiwemo uanzishwaji wa wodi maalumu 27 kwa ajili ya matibabu ya watoto wachanga, wagonjwa na waliozaliwa na uzito pungufu, yani Neonatal Care Unit NCU. Hata hivyo, Dr. Nyembea pia amesema matumizi ya kambi za madaktari bingwa kwenda katika hospitali za ngazi ya chini kuwafundisha namna ya kutoa huduma katika wodi hizo maalumu imekuwa ikisaidia katika kukabiliana na magonjwa hayo. Amesema Dr. Nyembea, tunafanya hili kwa sababu takwimu zinaonyesha asilimia 80.5 ya Watanzania wote hivi sasa wanapata huduma za afya ndani ya kilomita 5 katika maeneo wanayoishi. Ikitokea inahitajika huduma ya ngazi za juu zaidi, kuna gari za wagonjwa zitakazosaidia kuwawahisha kina mama kwenye kituo husika. Kwa upande wa changamoto ya mfumo wa upumuaji kwa watu wazima, amesema moja ya jambo lililofanywa na serikali ni kuhakikisha hospitali zote za mikoa zina chumba cha uangalizi maalumu, yani ICU cha kisasa na wataalamu sambamba na uboreshaji huduma za dharura.
Kuhusu ukimwi, amesema jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika ili kudhibiti kuendelea kuenea kwa ugonjwa huo. Kwa sasa uhamasishaji unafanyika hadi ngazi ya kijiji ili watu wajue namna ya kujilinda na kujiepuka. Kuhusu ukimwi, jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika ili kudhibiti kuendelea kuenea kwa ugonjwa huo. Kwa sasa uhamasishaji unafanyika hadi ngazi ya kijiji ili watu wajue namna ya kujilinda na kuepuka. Magonjwa mengine yaliyorekodiwa idadi kubwa ya watu waliofariki dunia ni kuzaliwa kabla ya wakati na uzito mdogo wa kuzaliwa ilikuwa ni asilimia 3.9, ajali za barabarani ikiwa 3.3, magonjwa ya kiharusi ikiwa 3.3, nefriti na nefrosi asilimia 3.2 na kisukari asilimia 2.9, kifua kikuu asilimia 2.4, utapia mlo unaotokana na ukosefu wa protini na nishati asilimia 1.8, matatizo ya homoni asilimia 1.7, magonjwa ya kuhara asilimia 1.3 na ugonjwa wa homa UTI ya mgongo umechukua asilimia 1.2. Magonjwa kama maambukizi ya njia ya juu ya hewa, matatizo ya moyo ya kuzaliwa nayo, magonjwa ya moyo ya uvimbe, ugonjwa wa ini yalichangia asilimia 1.1 kila moja katika vifo vyote vilivyotokea, huku melanoma na saratani nyingine ya ngozi ikiwa asilimia 1. Sababu za vifo kwa jinsia. Kwa mwaka 2023, vifo vilivyotokana na ajali za barabarani vilichangia 4.9 ya vifo vya wanaume, wakati kwa wanawake vilikuwa asilimia 1.5. Pia takwimu zilionyesha kuwa vifo vinavyotokana na ajali za barabarani kwa wanaume vilizidi vile vya malaria kwa mara ya kwanza kwa sababu kuu ya vifo vya mwaka 2023. Pia takwimu zilionyesha kuwa vifo vilivyotokana na ajali za barabarani kwa wanaume vilizidi vile vya malaria kwa mara ya kwanza kama sababu kuu ya vifo kwa mwaka 2023. Asilimia ya vifo kutokana na magonjwa yanayohusiana na maambukizi ya njia ya chini ya upumuaji na ugonjwa wa kisukari pia ilikuwa juu kidogo kwa wanaume kwa asilimia 9.9 na asilimia 2.9 ikilinganishwa na wanawake iliyokuwa asilimia 10.1 na asilimia 2.9 mtawaliwa. Kinyume chake, asilimia ya vifo vinavyosababishwa na virusi vya ukimwi yani VVU na shinikizo la damu ilikuwa juu kidogo kwa wanawake asilimia 7.2 na 5.2 ikilinganishwa na asilimia 5.5 na asilimia 4.1 kwa wanaume. Asilimia ya vifo vinavyosababishwa na malaria kati ya jinsia zote mbili kwa asilimia 3.5. Asilimia ya vifo vinavyosababishwa na malaria kati ya jinsia zote mbili ni asilimia 4.3 kwa wanawake na asilimia 4.5 kwa wanaume. Kifua kikavu cha kuzaliwa na majeraha wakati wa kuzaliwa ni sababu kuu ya vifo miongoni mwa watoto walio chini ya miaka 5, zikichangia wastani wa zaidi ya asilimia 20 ya vifo vyote vya watoto walio chini ya miaka 5. Mwandishi wako ni Aurea Simtoe na msomaji wako ni Mariam Ahmed.